Kuna watu wanafundishwa vitu alafu wanachukulia vile wanavyofundishwa kwamba ni vitu tu vya kawaida, unaweza ukavifanya, unaweza ukavitenda. Nikakutana na habari za huyu dada. Huyu dada alikuwa anafundisha, anaelekeza kuhusiana na shanga za kiunoni. Sasa na mimi pia nimekuwa nikiona promotion nyingi na watu wengi wanashawishiwa mwanamke lazima uvae shanga, mwanamke lazima uvae vikuku. Na mimi kama mtumishi wa Mungu nimekuwa nikifundisha na kuwaelekeza watu kuhusiana na namna kama watakatifu tunaotegemea kuingia mbinguni, namna tunavyopaswa kuishi, namna tunavyopaswa kujiweka ili Yesu Kristo atakaporejea tusije tukashindwa kuingia wapi? Mbinguni. So leo natamani nikapata kuzungumzia kuhusiana na swala hili zima la vikuku na kuhusiana na swala zima la shanga za kiunoni, kwa sababu pasipo watu kuelewa, watu watafanya wakiamini wanachokifanya kuwa ni sahihi na ni sawa. Twende tukapate kuweza kumwangalia kwanza udada anachokizungumza, uone huu dunia na watu wanavyofundishana, alafu ukapate kuweza kuelewa neno la Mungu linazungumziaje kuhusiana na hichi kitu huyu dada anachokifundisha. Twende tukapate kumsikiliza kwanza, tuone anasema nini.
Just for the kids, I'll cut this part niwatumie.
A woman.
Eh.
Hizo shanga kiunoni za nini?
Ni urembo, lakini ukishakomaa kama mwanamke ziko na ujumbe.
Mhm.
Ah, oh, siwezi onyesha.
Eh.
Ukivaa shanga nyekundu kwa mume wako unamwonyesha kwamba uko katika siku zako za hedhi, kwa hivyo akae kando. Ukivaa shanga nyeupe ni kuonyesha kwamba upo tayari, upo msafi.
Uko msafi.
Ukivaa shanga ambayo iko na rangi tofauti tofauti ni kwamba yani nipo sawa, najisikia kama mtoto maua maua. Ukivaa shanga nyeusi, kaa kando, si leo.
Sijisikii nawe.
Na ndio maana shanga hazifai kuonekana ovyo ovyo. Nairobi wasichana mnavaa shanga vibaya. Hizi ni shanga za ndani, ni urembo wako. Mimi shanga sikosi, lakini si ya macho ya wengi.
Sasa sikiliza, nimekuwa nikiwafundisha watu wengi kuhusiana na namna ambavyo mwanamke unayetegemea kuiona mbingu, namna unavyopaswa kukaa. I have been teaching so many people on how they need to dress, put themselves, adorn themselves so that they can be able to enter the kingdom of heaven. Sasa watu wengi wanapokuwa katika hali ya kusikiliza mafundisho ya namna hii, kama huyo dada ulivyomsikia, wanakuja kuona hata mimi pia ninaweza nikafanya. Sikiliza, Biblia inatuambia kuna vitu ambavyo sisi kama tunaotegemea Yesu akirudi tutanyakuliwa, ama mauti itakapofika tutaweza kupata nafasi ya kuingia mbinguni, sio vya kuweza kuvikubaliana navyo na kuviamini na kuviishi katika kuvifanya. Ukisoma katika Biblia kwenye kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2, ukianza mstari wa 15 tutaenda kusoma mpaka mstari ule wa 17. Biblia inasema maneno haya, inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia itapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Nisikilize ndugu yangu, akupendaye atakwambia ukweli ili ukapate kujitenga na kile kitakachokuzuia kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Somebody who truly loves you will tell you the truth so that you can separate yourself so that you don't be able to miss the kingdom of heaven. Nataka nikwambie, uvaaji wa vikuku, uvaaji wa shanga, uvaaji wa hereni, uvaaji wa mikufu ya viunoni, uvaaji wa pete, uvaaji wa chochote kilichokuwa ni chuma ukiweka kwenye mwili wako kama sehemu ya kujionyesha, hapo unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa ukisikiliza kile alichokisema huyu dada, anatuambia kwamba, anasema hivi, anasema hivi vitu ni vya kisiri, kana kwamba unamuonyesha mume wako, unavifanya ndani ukiwa na mume wako. Sikiliza nikwambie hichi, listen to me very carefully, listen to me very carefully. Unapovaa hivi vitu moja kwa moja unaanguka katika sehemu ya kwamba wewe unaasi neno la Mungu. Na ninazungumzia neno gani ambalo unaliasi? Nataka nikusomee maandiko. Ukisoma katika hii Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ile ya 2, ukisoma mstari wa 9 utakuja kuona jinsi gani ambavyo watu wanafanya vitu alafu hawaelewi kile wanachokifanya hakijakaa katika njia na kusudi la Mungu. Sasa sikia, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Biblia inasema hivyo: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, wala dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Iko hivi sasa, sikiliza, sikiliza, sikiliza hapo, angalia hilo andiko, angalia hilo andiko. Narudia tena, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Nikaweza kuzungumzia hili swala kuhusiana si kwa kusuka nywele, nikawaelewesha, nikawafahamisha, nikawaelewesha kuhusiana kwa undani kuhusiana na habari za kusuka nywele. Unatamani hayo mafundisho, utaweza kufuatilia katika nyingine zo kunyuma, katika ukiingia kwenye channel hapo, ukaingia kwenye account hiyo, zipo hapo mafundisho kuhusiana na nywele. Sasa leo tunazungumzia hicho kipengele kinachosema wala kwa dhahabu na lulu. Hivi vinaitwa vikuku, hivi vinaitwa shanga za kiunoni. Sehemu ya mapambo yanayomfanya mwanamke ajione kwamba ana thamani fulani, na kama huyo dada anavyosema ni ishara fulani. Lakini mimi nataka nikwambie, kulingana na haya maandiko niliyokusomea, kutokana na hilo neno uliloliona, maana yake unapochukua kikuku kuweka kwa mguu, unapochukua shanga unaweka katika kiuno, unapochukua cheni, sijui nisemeje, necklace ukaweka kwenye shingo, ukachukua pete ukaweka kwa vidole, ukachukua sijui nini ukaweka kwenye masikio, unachokifanya ni unavunja hayo maandiko. Sio hapo tu, tusome pia na hili andiko. Tukisoma kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3, nitaanza mstari wa kwanza hata mstari wa 3 ili uweze kuelewa ni nani anayezungumziwa hapa. Inasema hivi, Petro wa kwanza sura ile ya 3, tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Inasema, kadhalika ninyi wake, inazungumzia wanawake hapa. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasiloliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Mstari wa 3, sikiliza hapa. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Kuna watu wataniambiaje, mtumishi wa Mungu, unajaribu kutuambia hata tusivae nguo pia? Hapana. Kuna mavazi ambayo mwanamke unayavaa, unavaa kinguo chako kimekukamata hipsi mpaka nguo zako za ndani zinaonekana na wewe unajiona kuwa ni sawa. Hapana, hayo ndio mavazi yanayozungumziwa hapa, kuvalia hayo mavazi. Wanawake leo hii ukivaa nguo isiyokukamata unaonekana hujavaa nguo. Zile nguo zinazokamata mwili wako ndio unaonekana kwamba wewe ndio mwanamke na umevaa. Sasa kinazungumzia mavazi ya namna hayo, yenye kujipamba, yenye kukufanya ukawa pambo la kuwafanya watu wakakutazama, wakavutiwa, wakakutamani. Sasa ndugu yangu katika Yesu, kuvaa vikuku, kuvaa vikuku, kuvaa shanga za kiunoni, kuvaa hivi vitu mbele za Mungu aliye mbinguni ni makosa. I am telling you, kuvaa hivi vitu mbele za Mungu ni makosa, lakini bado hujachelewa, bado hujachelewa. Kama wewe unavaa vikuku, unavaa hereni, unavaa cheni, unavaa pete, unavaa sijui umetoboa jicho, umetoboa pua, umetoboa ulimi, umetoboa kitovu, chochote unachokiweka katika mwili wako kama pambo la kumuonyesha mume wako kisirisiri, unawaonyesha watu wengine unapoenda kwenye sherehe, unapotoka kwenda kanisani, anywhere that you go and you put on an ornament, anything that makes you look good as silver, gold, plastic, whatever it is, unahitaji kuviacha. You need to leave them alone, kwa sababu usipoviacha utashangaa parapanda itapiga. Nisikie, parapanda itapiga, na haya maandiko niliyokusomea ndiyo yatakaosimama katika nafasi ya kukuzuia kuingia mbinguni, sababu umevaa kikuku chako, umevaa shanga yako, na niambia mimi nimevaa shanga lakini iko ndani ya gauni, hamna mtu anayeiona. Sawa, haionekani, lakini maandiko unayavunja. Ndugu yangu, Yesu Kristo anarejea hivi karibuni. My friend, Jesus Christ is returning soon. Huu ndio muda wa kurekebisha. Kitu ambacho nataka nikwambie, kama ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ukisoma Biblia kimaandiko, ni kweli Yesu alisema kwenye Mathayo sura ya 28 Ule mstari ni kwe kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, Yesu alisema, enendeni mkawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni katika ulimwengu wote mkawafanye wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza nikuelekeze katika mfumo huu. Baba sio jina, Mwana sio jina, Roho Mtakatifu ni utendaji kazi unaofanya kazi ndani ya Yesu Kristo. Huwezi kumpokea Roho Mtakatifu pasipo kumkubali Yesu Kristo. Umeelewa? Haujanielewa? Sikiliza, iko hivi. Ukisoma Biblia, when you read the Bible, ndani ya Biblia hakuna mtu hata mmoja. There is nobody in the Bible that is baptized in the name of the Father, Son, Holy Spirit. Hakuna mtu katika Biblia yako aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kinachohitajika kufanyika kwako ni kitu gani? Unahitajika kwenda kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Utaanza kuniuliza, mtumishi wa Mungu unaongea nini? Sikiliza. Ukisoma kitabu hichi cha Matendo ya Mitume sura ile inayoitwa ya pili mstari wa 38 unapata uelewa. Petro akawaambia watu wakabatizwa katika jina la Yesu Kristo, sio Baba, sio Mwana, sio Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 ukianza mstari wa 45 ukaenda mpaka mstari wa 48, Petro tena anawaambia watu enendeni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, sio Baba, sio Mwana, sio Roho Mtakatifu. Ukisoma Matendo ya Mitume pia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 19 ukasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6, hii ndio inakuhusu wewe, hili andiko ndio linakuhusu wewe. Biblia inasema watu walikwisha kubatizwa, watu walishakwenda kubatizwa, lakini ubatizo waliopokea ulikuwa sio sahihi. Sasa Paulo anawaambia watu wakabatizwe katika jina la nani? Yesu Kristo. Akasema pale Bwana Yesu. Maana yake ni hii: kama ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kibibilia hakuna mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wote walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu, kama ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ninakusihi katika Yesu. Hizi ndizo zama ambazo Mungu aliye mbinguni anawatuma watumishi wake kuwaambia watu warekebishe, watengeneze, muda utakapofika wasije wakashindwa kuingia mbinguni. This is that period of time where Jesus Christ is raising up people so that they can be able to tell people the truth, so when Jesus returns they don't be able to be left behind. Njoo kwa Yesu leo kabla hujachelewa. Sasa unataka kuokoka, unataka kubatizwa, una maswali, una maoni, una chochote, utaweza kutumia namba hizi za simu na hatimaye tutapata kuweza kuelekezana. Unatamani hiyo kubatizwa, unataka kumpokea Yesu Kristo, unatamani, una swali, una chochote, namba hizi za simu utaweza kuzitumia kuweza kunipata mimi Allan Wales. Na namba hizo, kama upo nje ya nchi ya Tanzania utaandika jumlisha 255, lakini kama haupo ndani ya nchi ya Tanzania utaweka tu hiyo sifuri. Na namba ya simu ni kama ifuatavyo: 0710679104. Namba hiyo ni 0710679104. Ndugu yangu, mimi napatikana Tanzania, niko Dar es Salaam, napatikana Tegeta Kibo, na kukaribisha sana kanisani. Karibu kapate kuabudu pamoja nasi. Lakini kama upo popote pale na unatafuta kanisa sahihi, usiache kunitafuta. Huwezi jua, unaweza ukanitafuta na hatimaye nikafanyika baraka kukuongoza mahali palipo sahihi. Mungu akubariki katika Yesu Kristo. Amen.